Asante sana kwa kutuchagua. Naamini kwamba umechagua kizuri na ndio maana sisi tuko hapa kukupatia kile ambacho unachokihitaji na ulichotarajia kukipata. Hakika kwamba ukipati sehemu nyingine yoyote isipokuwa kupitia hii hapa Mchezakwao ya Star TV. Mimi naitwa Edo Fabian, naamini tunafahamiana, tunakutana kila wiki. Hii ni Star TV, show ni Mchezakwao. Kutokea hapa hapa Star TV Kinondoni jijini Dar es Salaam. Na nikumegee siri tu, ambaye tunamtunza leo ndiye ambaye tupo katika jimbo lake. Ubosi tumempa sisi kwamba nenda kawe bosi wetu, nenda kawe mtumishi wetu, katutumikie sisi wananchi. Sasa na leo tupo katika jimbo lake na tupo naye, tunapiga naye story. Karibu sana, njoo shiriki na sisi kwa kile ambacho ungependa kukiona. Zipo namba chini ya televisheni yako, lakini njoo kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Show. Karibu. Jina lake lina historia kubwa sana katika nchi hapa ya Tanzania. Hakika ukilitaja hutoacha kutaja vitu kama soka, hakika ukilitaja hutoacha kutaja kama michezo ya kubahatisha, lakini pia ukilitaja kubwa zaidi sasa hivi lazima utalitaja katika upande wa siasa. Japo alikuwa nayo kitambo, ila siasa sasa hivi imemtambulisha zaidi kwa ambao hawakumtambua. Anafahamika kama Abasi Tarimba. Karibu sana chifu bwana.
Asante, asante sana, asante.
Habari za siku?
Njema kabisa.
Last time mimi na wewe tunazungumza bana, ilikuwa bado hatujakupa ile ridhaa sisi wananchi. Bado wananchi hatujakutuma, hatujakufanya kuwa mtumishi wetu. Lakini sasa hivi tena tumepata nafasi mimi na wewe kuzungumza, tayari wananchi tulikubali, tukakuamini na upo kule unatuwakilisha. Unadhani tukimzungumzia Tarimba kama Tarimba, kuna positivity gani ipo ndani yake ambayo kijana wa Kitanzania anaweza akajifunza?
Kwanza nishukuru kwa kuwepo katika kipindi hiki ili tuweze kuzungumza na Watanzania, wana Kinondoni, lakini Watanzania wote kwa ujumla.
Ndio. Kwa ujumla hakika.
Yawezekana kabisa kukawepo na mafunzo katika majadiliano yetu haya.
Kabisa.
Nataka niwaambie Watanzania, mimi Tarimba Abasi nabakia Tarimba yule yule ambaye nilikuwa kabla ya kuwa mbunge.
Yes.
Nilikuwa na aina fulani ya maisha ambayo ni ya kujishusha, maisha ya kuwapenda wenzangu kwa maana ya binadamu wenzangu, kusaidiana na binadamu wenzangu.
Ndio.
Hivyo ubunge hautanibadilisha status yangu zaidi ni kuwa mwakilishi wa wananchi wa Kinondoni bungeni na mtumishi wao.
Okay.
Mimi ni mtu ambaye nimekuwa Kinondoni katika maisha yangu yote na naijua Kinondoni ndani nje, na wajua watu wa Kinondoni, najua jiografia.
Nje ndani. Naam. Kabisa.
Kwangu mimi haikuwa ngumu sana kuweza kujua naanza wapi nafanya nini. Sasa kwa kuwa naifahamu Kinondoni na kwa kuwa nimeishi na watu Kinondoni, kazi yangu mimi sioni na ule ugumu. Hivyo kitu ambacho labda ukizungumzia positivities ziko nyingi, kwamba nimeongeza kuwatumikia wananchi zaidi ya vile nilivyokuwa.
Yes. Ukilitaja jina la Tarimba huwezi ukataja historia ikakamilika bila kuweka kitu kinachoitwa soka. Lilikutambulisha vizuri sana. Soka linakutambulisha Tarimba kama mwekezaji. Soka linakutambulisha Tarimba kama shabiki na mpenzi wa timu, lakini pia soka linakutambulisha kama Tarimba kiongozi. Kiongozi aliyewahi kutumikia Da Young Africans. Ukiamini kwa mafanikio zaidi.
Sawa sawa.
Nataka tufahamu mheshimiwa, ukiangalia Yanga ile ambayo uliacha wewe, imeboreka sehemu gani kama club, lakini pia imebomoka sehemu gani kama club kwa kulinganisha Yanga uliyoiacha na Yanga hii ambayo iliyopo?
Of course kila timu inapita katika matanuri tofauti tofauti.
Naam.
Misukosuko ni vitu vya kawaida, na kuna kitu katika soka wanaita seasonality, yani ni majira tofauti tofauti timu zinapita.
Kabisa. Naam.
Unaweza ukaona timu fulani ikaongoza sana, halafu majira yakaja yakahamisha ule ufalme kwenye timu nyingine. Umeelewa? Na hiyo timu nyingine haitadumu nayo, na haya tunaona hata kwenye nchi ambazo zimepata mafanikio makubwa sana ya mpira wa miguu kama England.
Naam.
Unaweza ukaona timu Hata uchezaji wake kwenye uwanja unakuvutia.
Kabisa.
Cheza mpira mzuri, wanafunga magoli, lakini yawezekana msimu unaokuja pengine kwa kukosekana mchezaji mmoja, ile chemistry nzima ya timu ikashindwa kufanya kazi vizuri, kiasi kwamba ufalme ukatoka ukaenda mahala kwengine.
Mm. Mm. Kwingine, naam.
Na haya tumeona na naweza nikamithilisha na Young Africans. Kwa hali hiyo Yanga imeboreka. Mimi naweza nikasema Yanga imeboreka.
Mm. Ndio.
Nikwambie ni kitu kimoja Watanzania wafahamu kwamba klabu za mpira wa miguu wa Tanzania ziko zile ambazo zinamilikiwa na kampuni na zile ambazo zinamilikiwa na wananchi na zile ambazo zinamilikiwa na wanachama pekee yao.
Tuambie mheshimiwa. Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano Young Africans ni klabu ya wananchi, kwa maana tumechagua sisi iwe ni klabu kipenzi cha Watanzania wote, na ndio maana tunajiita wananchi.
Ndio. Na wenyewe wanajiita wananchi.
Of course kuna timu nyingine ambazo nazo hazijafikia ile level ya kuwa kampuni, lakini zinafanya transformation.
Naam, naam, naam.
Lakini kuna kampuni kama timu kama Azam inavyoendeshwa na Simba nayo inaingia katika utaratibu huo, Young Africans nayo inajirudi kwa sababu tulishawahi kuwa na kampuni kujiendesha kampuni, kikaingia katika misukosuko fulani.
Ndio. Yes.
Sasa hivi wamefanya tafiti, na hiyo mimi ndio napenda sana kuona kwamba Yanga wameengage klabu kubwa duniani kuweza kuwasaidia kuwatazama na kushauri aina ya mfumo ambao unafaa.
Mm. Ndio.
Hivyo yes.
Kuiendesha timu yao.
Hivyo ndio nikawaambia Watanzania Yanga kama Yanga
Mm.
inajiendesha vizuri.
Ukiongea kama shabiki mheshimiwa, ukiutoa uwekezaji, ukiutoa uheshimiwa, ukitoa na vingine vyote, kama shabiki wa soka, shabiki wa Yanga kindakindaki ukifahamika hivyo, unaweza kuisifia wapi Simba na unaweza kuikosoa wapi Simba?
Mimi napenda kuwa mkweli na napenda kusimama na maoni yangu.
Na ndio sifa yako kubwa.
Na kwa hilo wala mtu asianze kunibeza ama kunisema kwa opinion yangu.
Yes. Yako binafsi.
Hii ni opinion yangu kwamba nawasifu Simba Sports Club kwa kujiongoza na kujielekeza katika mafanikio kwa kipindi cha miaka 4 mfululizo na kuwa bingwa wa Tanzania, lakini vile vile kufanya vizuri katika mashindano ya Afrika mwaka huu na kufikia quarter finals.
Mm. Ndio. Mm. Naam.
Sasa mimi naweza nikawasifu wale na hata nikiwa bungeni na sifichi hisia zangu za kusema kwamba Simba wanafanya vizuri, na hata wa Young Africans wenzangu wasianze kunipopotoa kwa mawe kwa kusema haya, kwa sababu it is a fact.
Mm. Vizuri.
Timu ikifanya vizuri tuiseme imefanya vizuri, ikisema timu imefanya vibaya imefanya vibaya.
Yes. Na ikifanya vibaya tuseme imefanya vibaya.
Na hata katika uongozi wa mpira wa miguu watu wanavyokosea tunawasema wamekosea.
Naam.
Sasa hatusemi hivyo kwa sababu ya kumwangalia mtu mmoja mmoja, labda kumchukia mtu fulani. Tunafanya ili watu wajiboreshe.
Najiboresha.
Umeelewa?
Naam.
Na hata uongozi wa Simba wenyewe watu wakiwasema wasikasirike, wachukue yale ambayo wanaona yanaweza yakaboresha uendeshaji wa timu yao.
Mheshimiwa, yes.
Umeona? Na kuyafanya, kwa sababu nikwambieni kitu kimoja Watanzania, hakuna mtu duniani anaweza akajitosheleza kwa kila kitu.
Kuna
Huwezi. Na hata mkiwa kikundi labda cha watu 10, 15, bado mnahitaji maoni ya watu wengine wengi walio nje. Yawezekana mkawa na mipango mizuri, lakini mtu mmoja wa nje akawaambia hapo fanyeni hivi, wazo lenu likawa bora zaidi.
zaidi.
Hivyo Tanzania hii na Watanzania sisi tujifunze kupewa maoni. Ni ushauri, ukitaka chukua, hutaki acha.
Ukitaka acha. Tumeona mheshimiwa umeisifia. Tuje upande wa pili kwenye kuikosoa. Wapi Simba unaweza ukaikosoa?
Mimi nisingependa kuona klabu zetu zinaendeshwa kwa mihemuko. Ningependa zaidi professionalism.
Okay.
Professionalism maana yake ni nini? Weledi. Mpira wa miguu sasa hivi lazima uendeshwe na watu wanaojua.
Football administration.
Naam.
Na nampenda sana Barbara, ameonyesha ni mwanamke wa shoka. Unajua Senzo alivyoondoka pale, pengine kuna watu wengine walifikiri kwamba Simba Sports inaweza katingishika. Na nyuma yake kuna Mohamed Dewji ambaye anaonekana kuwa amesimama vizuri. Lakini katikati hapo ulisikia mara mwenyekiti kaondolewa, mara hivi mara vile. Mimi nisingependa kuona klabu kama ile ambayo imepata maendeleo inaingia katika misukosuko na watu wake katika masuala ya kiuendeshaji. Na ndio maana naweza nikawaomba kama watanisikiliza, waweke watu ambao ni professionals katika maeneo yote. Mpira wa miguu ni biashara. Mpira wa miguu ni marketing tool. Unajua makampuni kama ya kwetu sisi SportPesa inategemea vile vile exposure yetu kwa watu wengi, kwa nembo yetu kupitia football.
Ndio. Uimara wa vilabu.
Uimara wa vilabu. Na uimara wa vilabu unahitaji
Naam.
watu mahiri ambao ni professionals. Not everyone, si kila mtu anaweza akaongoza mpira wa miguu. Mimi nawaambia si kila mtu na si kila mchezaji.
Kabisa.
Maanake wengine wanakuambia mtu labda awe mchezaji wa mpira wa miguu, yule alikuwa anacheza mpira wa miguu. Administration ya football ni kitu kingine tofauti kabisa. Kama ni kuikosoa Simba, sioni sana, lakini ningependa, labda ni ushauri wangu, ningependa professionals izingatiwe, professionalism izingatiwe katika kuwapa nafasi watu wa kuongoza mpira.
Izingatiwe. Sawa. Mheshimiwa bwana, pia wewe umewekeza sana katika soka kama nilivyosema, sio tu shabiki, sio tu kiongozi, lakini pia ni mwekezaji. Umewekeza Yanga, umewekeza Simba, kuna wakati uliwekeza Singida, umewekeza Namungo. Sasa hivi kuna kitu imeonekana kama nuru kuja katika mpira wetu, Azam. Azam kuna makubwa sana kaonekana kuyafanya sasa hivi, kawekeza katika shirikisho, katika haki za urushaji wa matangazo, lakini pia kama itosha akaja akafanya tena makubwa hata kuwekeza kwa Yanga, kuongeza kiasi cha pesa. Wewe pia ni mwekezaji. Vipi tunakwenda katika msimu mpya? Inawezekana na wewe pia kuna majibu yoyote utakuja nayo kuweza kuboresha kutoka pale kwenda mbele?
Uwekezaji una utofauti wa aina ya biashara na matokeo yake.
Naam.
Wenzetu wao wamo katika biashara ya TV, urushaji wa matangazo, uuzaji wa vingamuzi.
Tangazo.
Hivyo wenzetu wao sitaki niwasemee, lakini ni aina ya biashara tofauti na biashara ambayo tunafanya sisi.
Biashara yako.
Sisi ya kwetu tunachotafuta zaidi ni exposure, kwa maana ya kutazamwa zaidi na kuonekana nembo yetu katika biashara yetu.
Biashara.
Na kama main sponsors, of course, mkataba huu unaenda kumalizika mwishoni mwa msimu unaokuja
21 22 yani.
22. Na sisi SportPesa tungependa tuendelee na hizi clubs.
Ndio.
Ni dhahiri kabisa tunakwenda kuboresha.
Okay. Sawa.
Tunakwenda kuboresha mkataba wetu ule. Hivyo kwa Tanzania of course inategemea na klabu yenyewe, lakini sisi tumeshaonyesha dhamira yetu na nia yetu tangu awali kwamba tungependa kuboresha mikataba ile, lakini Watanzania wajue ni club, ni kampuni ya kwanza kuwa na mikataba ya kisasa, very professional, katika kudhamini klabu za mpira wa miguu Tanzania.
Ya kutaka kwenda kuboresha. No. Okay.
Na naweza nikasema hajawahi kutokea mdhamini aliyekuwa bora kama SportPesa.
Kama SportPesa
Waseme wafanyeje, lakini SportPesa
hajawahi kutokea.
hajawahi kutokea, na tumewatoa hizi klabu katika wakati mgumu.
Mgumu. Tunakwenda katika uchaguzi wa shirikisho la soka Tanzania, nchi ya Tanzania, tukiwa na wananchi zaidi ya milioni 60, lakini tunakwenda katika uchaguzi tukiwa na mgombea mmoja wa nafasi ya urais ambaye hana mshindani. Unadhani hii inatoa taswira gani ya soka letu kama nchi?
Ili swala ni naweza nikasema ni gumu. Ugumu wake unatokana na nini? Unatokana na jambo lenyewe linapendwa na watu wengi sana. Mpira wa miguu unapendwa na watu wengi sana, na wanaofanya maamuzi ni watu wachache.
Ndio.
Sijui nikisema nikiita kikundi yawezekana ikapata dhana ambayo sio. Labda ni watu wachache ambao wana maamuzi makubwa dhidi ya watu wengine walio wengi.
Mfumo wa mpira wa miguu duniani of course, watu hawachagui kama vile tunavyokwenda kuchagua wabunge, tunavyochagua, mifumo yao ni tofauti.
Naam, naam.
Ukiangalia kwa undani zaidi, unaweza ukasema ungependa uone taratibu za upatikanaji wa viongozi kuanzia ngazi za chini hadi ngazi za juu zinakuwa wazi mno, very transparent, na zinasimamiwa na kanuni ambazo kwa asilimia kubwa sana zinaondoa mashaka ya kutuhumiana kwamba labda fulani kafanya jambo fulani ili iwe matokeo fulani,
Fulani kajitengenezea mazingira mwenyewe.
kajitengenezea mazingira fulani yamekuwa hivi.
Naam.
Sasa katika dunia sasa hivi kuwa na kanuni ambazo hazisaidii kuleta huo uwazi na zikatengeneza figisu figisu, si wakati wake.
Yes.
Uelewe tuko katika ni era ya digital. Tuko sasa hivi hata binadamu wenyewe ni watu wenye ufahamu mkubwa sana na awali, na binadamu wa sasa hivi ana upeo mkubwa wa kufikiri, na hasa watu wana haki ya kuweza kutoa maoni yao na ukisoma between the lines maoni ambayo yanatolewa na watu, utakuta kwamba mpira sasa hivi sio mpira ule wa zamani, uendeshaji wa sasa hivi sio wa zamani.
Naam, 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 naam. Tofauti na awali.
Zamani walikuwa tunaachiwa sisi watu wa kawaida, lakini mpira wa sasa hivi umevutia tasnia nyingi sana, tasnia za biashara, makampuni kama ya kwetu na mengine kama kina Azam wanaweka serious money, maana hela inayowekwa mle ni hela za kutisha, na watu hawaweki kwa sababu nyingine, wanaamini katika mifumo ambayo itawasaidia kuleta returns kwenye shughuli zao.
Naam, naam, naam.
Na watu wa kawaida uelewe kwamba nao wavutike kuwa sehemu ya kupeleka hizo returns kwa football. Niseme kwamba ni wakati sasa mifumo ya kupata viongozi inaangaliwa, sio ile ya kupata wadhamini watano alafu kila mtu akachukua wadhamini wote ukawachia wenzio hawana.
Yes. Naam.
Twendeni katika masuala ya kisasa. Yaani twendeni kisasa.
Hapo ndio sababu ulichukua fomu halafu hatukuona mwendelezo.
Nilichukua fomu, nilijua haitawezekana kupata wadhamini kwa sababu taarifa nilikuwa niko nazo, wadhamini washamalizika. Kwani sio peke yangu nilichukua fomu, tulioshindwa ni wengi ambao hatukurudisha.
Yeah. Ni wengi
Mdhamini alikuwa amebakia ni mmoja tu, Young Africans, ambaye ndio Ali Mayai alipata udhamini kule, lakini si wengine tukakosa.
kutoka huko. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia. Hakika hii ni Mchezakwao ya kwangu Edo Fabian pamoja na Abasi Tarimba. Tuna vitu vingi sana tunazungumza. Tumeanza kuligusia gusia tu soka kwa sababu naye ni mdau mkubwa sana wa soka, akiwa ametumikia kwa muda mrefu sana. Yupo kama shabiki nimekwambia, yupo kama mwekezaji kwenye soka, lakini pia alishawahi kuwa kama kiongozi vile vile katika soka. Hivi karibuni kama ulisikiliza Yanga siku yao mabadiliko ile kuelekea mchakato wao nao kuna title nyingine pia ikapita pale. Kwa hiyo hakika hatuwezi kuzungumza naye bila kugusia kwenye soka. Mheshimiwa, sasa turudi katika siasa ambapo ndio upo sasa hivi. Ukimtaja Tarimba sasa hivi moja kwa moja inakuja title ya mbunge wa jimbo la Kinondoni, mwakilishi, mtumishi wetu, mfanyakazi wetu, wananchi wa Kinondoni.
Sahi.
Tupo tunazungumza katika jimbo lako.
Ndio.
Ni takriban miezi 8 sasa hivi imepita toka ukiombe chama ridhaa, chama kikakuamini, ukaenda kwa wananchi, wananchi wakakukubali, wakakupa ruhusa, wakakwambia nenda bungeni mheshimiwa, akatuwakilishe Bwana Tarimba. Unadhani katika kipindi hiki cha miezi 8 kuelekea miezi 9 ambapo tunaenda kama Tarimba, unaweza leo ukasimama mbele ya wananchi wa Kinondoni ukajipiga kifua ukasema kwamba najivunia Kinondoni niliikuta pale, nimeileta hapa, nitaifikisha pale? Utajipiga kifua kwa kujisifu kwa yapi mheshimiwa?
Kwanza mimi niwashukuru wananchi wa Kinondoni, wamechagua mtu ambaye ni miongoni mwao, ni mwenzao.
Hakika
Mimi naishi katika jimbo hili
Kinondoni.
hapa Kinondoni, nimekuwa nikifanya shughuli zangu nikitokea Kinondoni.
Naam.
Watoto wangu wote ambao nimewapata nimewapatia nikiwa Kinondoni.
Kinondoni
Mimi ni mwana Kinondoni kindaki kindaki, yani hilo haina mashaka. Na kwa hali hiyo machungu wanayopata wana Kinondoni na mimi nayapata.
unayapata pia. Naam.
Of course kwa level tofauti, lakini Viwavyo na viwe, mimi ni mwana Kinondoni.
Kinondoni.
Na kwa hali hiyo kama nilivyosema awali, kilichonisukuma labda pengine nianze na kilichonisukuma. Nisingependa kusema ile ni haki yangu ya kuchagua kuchaguliwa, kwa sababu hiyo kila mtu anayo, lakini niliona Kinondoni inahitaji msukumo mpya wa kiuongozi kwa upande wa uwakilishi wa wananchi.
Kila mtu anayo.
Mbunge ambaye kwanza atathamini uwajibikaji wake, kwa sababu mbunge anawajibika kwa watu waliomchagua, watu wake kwanza. Ningependa nione mimi kama Tarimba niko na utayari kiasi gani kuwajibika kwa wananchi wa Kinondoni.
Naam.
Na hiyo nikasema na mimi utayari huo niko nao kwa sababu nishaikuwa diwani, nimewajibika kwa kipindi cha miaka 10 katika kata ya Hananasifu.
Ananasi.
Nikutanua sasa kutoka kata moja kwenda kata 10.
Yes.
Na nikasema na nikajiangalia, nikafanya tathmini kwamba ninazo nguvu za kutosha, utashi niko nao wa kuwajibika, tena kuwajibika kwa matokeo, sio kuwajibika kwa maneno.
Naam.
Hiyo namba moja. Lakini la pili, unapokuwa mbunge unawajibika kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya unawajibika sasa kwa Watanzania wengine wote, kwa sababu wewe unapokaa ndani ya bunge lile unakuwa ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tanzania. Ya Muungano wa Tanzania.
Sasa allegiance yangu kwa bunge, nikasema niko tayari kuheshimu mamlaka ya bunge na kufanya kazi kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wa Tanzania. Na ndio kiapo ulichokula.
Hiyo ni ya pili. Lakini ya tatu nikasema nitakuwa na duty, tunaita duty ama pia responsibility kwa wabunge wenzangu mmoja mmoja. Unajua sisi bungeni lazima umheshimu mbunge mwenzio, umpe heshima yake na wewe upate heshima yako, na ujiendeshe katika taratibu ambazo ni compatible na kanuni, sijui neno sahihi, lakini unajiingiza vizuri katika mifumo ya uendeshaji ukiwa na wenzako. Hivyo na nikajitathmini nikasema mimi hili naliweza.
Natosha.
Lakini jengine ni zile kazi za mbunge, kwa mfano kusimamia serikali, kushauri serikali. Hayo tunayafanya kwa kuwa na uweledi mkubwa sana wa kuifahamu nchi yako, mahitaji ya nchi yako. Sasa mbunge si mtu ambaye anachaguliwa akakaa tu akasubiri vikao. Ni mtu ambaye kwanza asome, aifahamu nchi yake, aifahamu jimbo lake, afahamu duniani, yani ile operating environment ya dunia ikoje na kadhalika na kadhalika. Sasa kwa kujiangalia hivyo na kwa kuwa nafahamu changamoto zilizoko Kinondoni na tunaanza vipi kuzitatua, bila ya kwenda kwenye details, na nikarudi kwenye swali lako kwamba najisikia vipi, naweza nikasema najisikia fahari sana kuwa mwananchi kutoka Kinondoni, nikapewa nafasi ya kuwa mbunge Kinondoni. Nimewafanyia kazi ambayo kila kata nikienda nina neno la kusema ndani ya miezi 8, na ndio maana nikafanya uthubutu wa kufanya ziara katika kata za jimbo la Kinondoni.
Ndani ya miezi hii 8.
Nilianza mwezi wa pili, nikaenda Kigogo, nikaenda kata ya Mzimuni. Bahati mbaya sana kukaingia swala la msiba wa kitaifa, rais wetu alipofariki.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hali imetulia, nimeanza tena upya, nimekwenda Magomeni,
Yes.
nimekwenda Ndugumbi. Leo siku ya Jumamosi tunaenda Tandale, na Jumapili tutaenda Kijitonyama.
Ndio.
Maana yake nini? Kila tunakoenda tunazifahamu changamoto za pale zilivyokuwa, ni zipi tumezitatua kwa kiwango gani. Na kwa hali hiyo naweza nikasema kwamba kwa kuwa tunaifahamu Kinondoni na tunafahamu changamoto za Kinondoni, tumepiga hatua kubwa sana za kujivunia.
Ndio. Okay. Mimi nikupe hongera kwa hilo mheshimiwa, katika hizo hatua ulizopiga za kuweza kujivunia katika kuwakilisha wananchi wa Kinondoni ambao wamekupa ridhaa ya kwenda kule. Hongera tena kwa mara nyingine.
Asante sana.
Kuna kitu kimeibuka hivi karibuni mheshimiwa, tozo. Ikawa hoja kubwa sana ikazungumzwa. Na mimi kama serikali wakasema kwamba sawa, tutaliangalia, lakini naamini huko ni mbele. Kabla ya kufika huko ni jambo ambalo lilipita pale kwenu, na maanisha bungeni, likija kama mswada lipitishe liwe sheria. Baada hizi tozo kutoka, maswali mengi yamekuwa kwa wananchi wakijiuliza, Sio tu wananchi wa Kinondoni, wananchi wa kila he. Kwa hiyo hivi mheshimiwa wangu niliyemchagua aende bungeni akaniwakilishe, ndio kaenda kuniwakilisha kwa hiki, kaenda kunitetea kwa hiki. Mheshimiwa alikuwepo bungeni, upo bungeni, mwananchi wa Kinondoni wakati huu anakuangalia, anahitaji kufahamu. Cha kwanza tungependa kujua ni sehemu ya uliyegonga meza kupitisha ule muswada uwe sheria wa hiki kilichokuwa, na kama ndio, labda uligonga ukiamini kwamba hiki kinakuja kuwa na maslahi gani kwa mwananchi wa Kinondoni ambaye umeenda kumwakilisha.
Naomba niseme bila ya kupepesa macho na bila ya woga, na nitatumia neno moja kwa ujasiri.
Naam.
Napenda niseme kwamba naam, mimi ni moja kati ya wabunge ambao tena nataka niwaambie ni bunge zima lililoridhia jambo hili. Labda niseme chimbuko lake ni nini? Chimbuko lake kulikuwepo na majadiliano makubwa sana ndani ya bunge. Unajua watu walifikiri kwamba bunge la Tanzania la sasa hivi kwa kuwa asilimia labda 90 ya wabunge wote ni CCM, basi litakuwa ni bunge ambalo ni rubber stamp, labda bunge lililo la ndio ama lililolegea.
CCM. Bunge la ndio
Hapana. Mimi sijawahi kuwa katika mabunge yaliyopita, lakini nilikuwa nikiona mijadala ilivyokuwa at that time, kwa sababu ya upinzani ulivyokuwa mkubwa, issues za kumwangalia mwananchi sana, mimi naweza nikasema hazikuwa zikipata nafasi zaidi ya kambi hizi mbili, kila moja kuvuta upande wake.
upande wake.
Bunge la safari hii naweza nikasema na huu ni mtazamo wangu mimi kwamba bunge la safari hii lipo katika kuangalia ni jinsi gani Tanzania inapata maendeleo ya haraka.
Sawa.
Na nina sababu zangu za kusema hivyo.
Naam.
Nimeona kwa sababu ikija mijadala inayohusu Mtanzania, maisha ya Mtanzania, vitu gani vilivyomzunguka, aendelee vipi Mtanzania, asaidiwe namna gani Mtanzania. Haya ndio ilikuwa majadiliano makubwa sana katika bunge hili la bajeti.
Sawa.
Na mimi nilipata nafasi ya kufanya kazi katika kamati ya bajeti, na nimshukuru Mheshimiwa Spika kwa kuniweka kule. Nimeweza kuona mengi sana, nimeona mengi na tumesaidia mengi. Na nasema kama tutaendelea hivi, dhamira ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inaweza ikaweka rekodi ya kupata mafanikio makubwa sana katika kipindi hiki kilichobakia mpaka 25.
Naam.
Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kweli Tanzania inapiga hatua, lakini kuna uharaka, tunataka ule uharaka, maendeleo ya haraka. Tanzania sasa hivi tunaweza tukaona imeunganishwa vizuri sana na barabara za kimikoa.
Ndio.
Kumekuwepo na juhudi kubwa sana za TANROADS na serikali yenyewe kuunganisha mkoa mmoja na mkoa mwingine. Hiyo lazima tuseme naam, imefanikiwa.
Hakika.
Lakini hiyo ni eneo moja tu, movement ya watu kutoka mkoa mpaka mkoa. Ni nini movements za watu ndani ya mikoa? Kutoa produce, kutoa mazao shambani, kuyapeleka kwenye masoko, kumtoa mtu mahala fulani ndani ya eneo lake kwenda eneo jingine, kutafuta huduma za hospitali, huduma za maji, huduma za shule. Hiyo imekuwa changamoto. Ni ukweli kuna changamoto. Tumepiga hatua kubwa sana. Wakati wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli amefanya kazi kubwa sana. Na ndio maana Mama Samia anasema kazi iendelee. Si kwamba kile kilichofanyika katika awamu ya 5 ndio tumepiga full stop. Hapana. Kazi ile na kasi ile tena iwe kubwa zaidi ndio iendelee.
Naam.
Sasa kutokana na hilo, mwenendo wa kibajeti wa kuweza kupata fedha za kutosha kujenga barabara. Wewe ni shahidi huko Kinondoni. Kinondoni ni mjini.
Naam.
Tunasema Kinondoni ndio Dar es Salaam, lakini hebu angalia barabara za ndani za Kinondoni. Ni kweli hizo zinaakisi mji kama wa Kinondoni kuwa na barabara za aina hii ambazo mvua ikinyesha Magari hayapiti, tunatafutana. Mvua zikinyesha, mafuriko. Tuko Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio inayotoa nafikiri zaidi ya 80% ya pato la taifa, kuchangia katika bajeti ya serikali kwa asilimia kubwa sana.
Ya pato la taifa. Hakika.
Umeona? Na ina watu wengi sana. Na sisi tunakunywa mafuta mengi ya petroli ambayo ndani yake kuna road toll, tunasaidia na maeneo mengine. Yote hayo haisaidii kwa uharaka kuhakikisha tunapata maendeleo ya haraka katika mifumo ambayo tuko nayo. Na ndipo likaja wazo kwamba tunaisaidia vipi Tanzania. Actually hili wazo ni tunaisaidia vipi Tanzania na watu wa Tanzania. Na tukaangalia maeneo ambayo tunaweza tukapata fedha, mojawapo ilikuwa ni hii. Mbona kuna maeneo mengine watu wanatozwa kodi, hatusikii kelele. Kwa mfano, nikupe mfano mzuri.
Yes.
Wanaoshinda katika michezo ya kubahatisha, ameweka hela yake, anacheza game of chance, akifanikiwa anakatwa asilimia, wakati ule ilikuwa 20% ya pato lake.
20.
Mimi nimeona pale SportPesa kuna watu wanapata milioni 500, milioni 100 anaiacha kama kodi ya serikali, lakini usikii watu wakipiga kelele.
Anaiacha pale. Lakini mheshimiwa, huoni labda huyu ambaye anakatwa kwa sababu yeye anaweka kidogo, anapatwa kikubwa, inakuwa kwake ni ngumu kuumia. Lakini anacholalamika mwananchi ni kile ambacho kwamba yawezekana mimi sasa hivi hapa nimejipiga, mama kanipigia simu nyumbani kwamba kijana wangu sijui mchana nitakula nini, basi najipapasa mfukoni, naambia basi mama, angalau 5,000 hii kapate chochote. Lakini ile 5,000 inaweza ikafika sasa hivi akatoa 2,000, akatoa 3,000 kwa kule ambapo ilipofikia. Hauoni bado labda kama mwananchi anaamini kwamba ana kidogo, lakini bado kile kidogo tena anakwenda kukamuliwa zaidi. Ndio maana wanasema
Kwanza labda ule mfano niliotoa kwanza, nilikuwa najaribu kueleza kwamba tozo ni tozo.
Tozo ni tozo. Naam, nimekupata.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Inatozwa namna gani ndio swala unalokuja, na anatozwa kina nani ndio swala unalo.
Nalouliza. Na ana hali gani anayetozwa?
Sasa tukichukulia hivyo, nafikiri mjadala tutaupeleka sipo.
Naam.
Anayejenga nchi hii ni mwananchi mwenyewe, na tusitumie neno kwamba tunamkamua Mtanzania.
Ni mwananchi. Naam.
Mi ningeomba Watanzania wenzangu, pamoja na kwamba makato haya yanawezekana kabisa yakawa ni chachu ya kuumiza watu ama sijui, lakini naweza nikasema tusitumie maneno makali pale ambapo tunajaribu kuitafuta suluhu ya nchi yetu kupata maendeleo ya haraka.
Yes. Naam.
Idea ni njema sana kwamba watu wachangie katika hili. Kwanza lazima tukubali, si wote Watanzania wanaopeleka fedha kwa njia za simu na wanaopokea fedha kwa njia za simu.
Okay.
Yawezekana mimi na wewe hatuna takwimu, lakini ni fedha nyingi, tunajua ni fedha nyingi inayozunguka kwa namna hiyo. Ni njia rahisi.
Na hiyo yes.
Wenye mitandao ya simu nao wanatoza ada zao. Hivi ni lini umeshawahi kusikia wananchi wakalalamikia watu wa simu kutoza ada za kutoa na kupokea? Ipo karibuni tumeshawahi kusikia kitu. Kwa nini leo serikali iweke tozo ndio iwe ni kelele nyingi? Na najua interview ambayo tunafanya sasa hivi inaweza ikaleta majadiliano kwamba Tarimba labda anashabikia swala hilo. Ukweli mimi nashabikia, yani sitaki ni mimi naipenda serikali yangu na napenda collective responsibility.
Ndio.
Nilikuwa ni sehemu ya kufanya maamuzi haya. Ninachoweza kusema ni kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba amewasikia Watanzania juu ya kilio chao na sasa anatafuta njia bora za kuweza kufanya jambo hili likawa jepesi.
Ndio. Kutatua matatizo yao wa Tanzania.
Exactly.
Sawa.
Na nataka niwaambie Watanzania, mimi nimekuwa bungeni na nimetoa mawazo mengi sana pale. Naweza nikasema 80% ya mambo ambayo nimeshauri serikali imesikia.
Okay.
Na naamini hata hili ambalo Mheshimiwa Rais anasema anakwenda kulitafutia jawabu lake, anakwenda kufanya hivyo.
Mheshimiwa akazungumza, sisi acha tuyachukue. Kama ulikuwa unauliza kwamba yeye kapitisha, amekiri kweupe, hajataka kuleta kona kona. Ni kweli. Na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanaunga mkono hili kuendelea, akiamini kuna mabora na kuna mazuri zaidi mbele yanatengenezwa kutokana na hiki ambacho kinachofanyika. Mheshimiwa, mimi nikupe hongera pia kwa ujasiri huo.
Asante.
Nini kinakunyima usingizi dhidi ya Kinondoni?
Miongoni mwa Watanzania sisi tunaoishi Kinondoni wapo watu wa tabaka tofauti tofauti.
Naam.
Wapo mayatima, nimeshawahi kutembea katika maeneo yao ya mayatima, na ukafika pale unaweza ukatokwa na machozi kama una ule ubinadamu wa kuona watoto wale wamepotelewa na wazazi wao, wanalelewa na watu ambao sio wazazi wao.
Ndio. Naam.
Lakini unamshukuru Mungu, unasema kumetokea Watanzania jasiri wa kuweza kuwachukua wale watoto wakawatunza, na wengine wanaishi sio kwa kuombaomba, lakini kwa kupata misaada kutoka sehemu nyingine.
Kweli.
Hivyo ni eneo moja mimi linanipa simanzi, hasa linapokuja kesho yao itakuwa nini, hasa upande wa elimu. Wengine wana changamoto, hawapati vyeti vya kuzaliwa, shule kuandikishwa inakuwa matatizo, ada kulipiwa inakuwa ni matatizo. Sasa wewe kama binadamu, kiumbe wa Mwenyezi Mungu, unaangalia viumbe wenzako, unaona sijui unafanya nini kupata majawabu. Lakini ukiondoa hao, wapo watu ambao wana wazazi wao lakini ni maskini, na wengi ambao ni wako namna hiyo ni wasichana ambao wanatafuta elimu, kwa sababu wao wametambua kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha yao.
Maisha naam.
Wanaona kiza, yani mbele wanaona kiza. Kiza ni nini? Hawamo katika wale ambao wanapata mikopo, hawamo. Wenyewe inabidi wachangiwe, wanakosa mitihani. Hivi ninavyozungumza kuna watu kama wawili ambao sasa hivi nikitoka nataka nikawape fedha wakalipie, wamekosa kufanya mitihani. Waliwahi kunifuata nyuma, nimeweza kusaidia kadiri ya kuweza kuwasaidia.
Unavyoweza.
Na hilo jambo mimi linanikosesha usingizi. Honestly, saa nyingine nafikiria mtu mmoja mmoja ambao wamenifuata, lakini nawafikiria kina mama nao ambao wanatafuta mikopo, ile mikopo ambayo inatolewa na serikali hawajafanikiwa ili wajiendeshe. Kina mama ndio wanaotutunza sisi tulio wengi. Nataka nikwambie watu wana single parents, hasa kina mama wamekuwa na kazi kubwa ya kulea watoto.
Naam.
Ukiangalia kipato chao na jinsi gani wanapata fedha za kuweza kuwatunza watu, hilo nalo changamoto. Ni kiasi kwamba ninafanya utafiti sasa hivi manispaa, nataka nijue kwa mwaka jana fedha ambayo imetengwa na manispaa ilikuwa ni 2.9 billion, karibu 3 billion shillings ambazo zimepelekwa kwenye mikopo ya kina mama na vijana na walemavu. Nataka niwajue kwa majina na namba zao za simu na wako wapi, ili niweze nikajithibitishie kweli zimefika. Si kama siamini, lakini nataka nione mtu aliyopata amepata changamoto gani, amefanikiwa nini, tuboreshe wapi. Lakini changamoto nyingine ni za kimiundombinu ambayo of course hii sasa zinapata majawabu. Kwa mfano kama kule mafuriko kule Kigogo, bahati nzuri ni moja katika vitu ambavyo najivunia, nimeweza kuhakikisha serikali imetenga fedha kwa minajili ya kujenga kule. Kulikuwa na fidia Mto Ng'ombe, nashukuru serikali imetusaidia, tumeweza kupata fidia. Tuna changamoto sasa hivi mkandarasi anasuasua kumalizia Mto Ng'ombe. Sasa kuna baadhi ya vitu, mabarabara hayo, lakini ukweli nikwambie kinachoniuma sana ni hawa watu ambao nimewaeleza, ambao kesho yao ni doubtful.
Mheshimiwa, kulikuwa na mpango kwamba kuwa na shule kila kata, shule za sekondari. Kata ya Kinondoni kuna shule ya sekondari, kata ya Tandale kuna shule ya sekondari.
Haipo. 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 Sasa hapo sikiliza maneno. Maneno ni majuzi hapa wakati tukiwa bungeni mwezi wa 6, niliwachukua wabunge wote wa jimbo langu, kawalika kule, tukafanya mkutano na viongozi wa wizara ya TAMISEMI, akiwepo waziri mwenyewe Ummy Mwalimu na David Silinde, na tukawaeleza changamoto zetu za Kinondoni.
Naam. Naam.
Tandale inakwenda kujenga shule, serikali imeshapiga tiki. Na hivi leo kwa sababu nakwenda Tandale, nakwenda kutembelea lile eneo.
Okay.
Kinondoni tunapata secondary school, maana yake sasa jimbo zima litakuwa na uelewe.
Kinondoni. Na.
Mimi najua maana ya elimu kwa sababu mimi ndio mwanzilishi wa shule za kata katika jimbo hili kabla sijakuwa mbunge.
Okay.
Secondary school ya Hana Nasif, wakati ule waziri mkuu akiwa ni Lowassa David na Edward Lowassa, alitoa maagizo kwa serikali yake kwamba kila kata iwe na shule ya wananchi
Edward Lowassa. Na mimi ni miongoni mwa watu waliofaidika
kupitia.
kupitia zile shule za kata zilizoanza kujengwa.
Very good.
2006 shule zikajengwa ndo zikaanza kutumika.
Mimi nilikuwa diwani wakati ule, nimetoa hela zangu mfukoni. Sitaki niseme ni mamilioni mangapi kwa sababu watu watashangaa, lakini ukweli nimejenga shule ile mpaka ikaja ikachukuliwa na serikali kuweza kuimalizia.
Sawa mheshimiwa. Sawa.
Nilianza na yani ni muumini wa elimu.
Sawa. Naam.
Talabul ilmu faridhatun, Mtume wetu alisema tafuta elimu na kutafuta elimu ni faradhi. Hivyo ukimfundisha mtu, ukimpatia hiyo facility ya kielimu kwa Mungu, wewe umefanya kitu kimoja kikubwa sana.
Sawa mheshimiwa bwana. Mheshimiwa, jimbo naloliongoza la Kinondoni ni miongoni mwa majimbo ambayo yanatajwa kuwa na watu ambao wanaopenda sana kujirusha. Jimbo la Kinondoni ili jimbo lako mheshimiwa, kwamba inatajwa miongoni mwa majimbo ambayo kuna watu wanapenda sana kujirusha. Tulikuwa pale tuna viwanja vya Leaders vilikuwa vikitumika sana kwa matamasha makubwa makubwa, tushahudhuria sana vipindi pale, lakini sasa hivi vile viwanja havitumiki tena kwa matumizi yale, hakuna kinachofanyika. Wanaopenda kujirusha pia ni miongoni mwa watu waliokupigia kura nao. Kikundi hiki vipi mheshimiwa, unakiangalia vipi katika kipindi chako hiki cha uongozi, waseme kwamba tunufaiki pia kwenye
Tunataka ku make history, tunataka kutengeneza history.
Sikilizeni hapo.
Jumanne nilikwenda pale Leaders, na ni vizuri wewe umechomekea hili swala.
Ndio.
Nilikwenda pale nikakutana na manager wa pale anaitwa Chacha. Kwa nini nilikwenda pale? Nilikwenda pale kwa sababu mimi mwenyewe nafanya mazoezi kwenye gym moja inaitwa Ada Estate.
Kumbe mheshimiwa nao unajiweka sawa.
Nikivua shati hapo utaniona niko sawa sawa.
Hatari.
Kwa nini nilikwenda pale? Nilikwenda pale kwa madhumuni makubwa matatu. Kwanza, katika Dar es Salaam hii hakuna eneo ambalo unaweza ukasema ni purely entertainment center, ukiondoa ile JK Park ambapo kule watu wanacheza cheza tu mpira, wanacheza vitu vingine, michezo, lakini hakuna mahali ambapo unaweza ukawa na consent.
Michezo.
Watu wakaja pale, watu wa music, pakawa na stage ambayo iko ya maana, sehemu za kukaa labda, au eneo lililotayarishwa kwa minajili hiyo hakuna, lazima litengenezwe.
Naam.
Watafute uwanja watengeneze. Viwanja vizuri vya kufanya mazoezi watu jioni, watu wanapenda sana kufanya mazoezi.
Naam.
Ukiangalia watakuja beach kule kutembea tembea, kufanya fanya, lakini maeneo ambayo ni dedicated yametengenezwa kwa madhumuni hayo hakuna.
Hakuna
Sasa kilichonipeleka pale, moja ni kusema kwa nini eneo hili limeachwa kama mahame fulani hivi, watu wamehama, wengine sasa wanapatumia kuegesha magari, na sasa hivi panafanyika hivyo.
kutumika.
Ukiangalia uwanja wa mpira ni jangwa, kale ka club house kale watu wanafanya tu nyama choma sio nani, yani mtu I'm sorry, mtu wa kawaida kujipeleka pale anaona there's nothing, mtu mwenye hadhi yake kujipeleka pale there's nothing. Hilo lilikuwa ni swala ambalo mimi lilinifanya nikaenda pale. Lakini la jingine nitaka kujua who owns, nani mwenye eneo lile, na nikajua kwamba ni serikali na lipo chini ya utumishi. Lakini la tatu nikaangalia, je, kuna uwezekano wa sisi kama Kinondoni, kwa maana ya ofisi ya mbunge wa Kinondoni, tukatafiti kujua ni nini mipango ya serikali kwenye eneo lile.
Okay.
Nikatafiti hivyo na nikajua sasa hivi kuna mipango midogo ambayo haitabadilisha lile eneo hivyo ambavyo tunalijaribu kuliangalia. Hivyo nikasema kwa kuwa tunataka kutengeneza historia ya Kinondoni na kutengeneza kumbukumbu nzuri sana kwa kipenzi chetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutuachia park ambayo ni entertainment park ndani ya Kinondoni. Ni ombe nimwandikie barua Mheshimiwa Waziri anayehusika na utumishi, kwa maana ya Mheshimiwa ndugu yangu, bahati nzuri ni ndugu yangu sana, Mohamed Mchengerwa, Nizungumze pia na waziri mkuu kwa maana ya serikali. Kwanza tujue ni nini mipango yao ya ndani ya miaka miwili mitatu. Sitaki ile mipango mirefu, nataka katika kipindi hiki sisi tukiwa katika madaraka bado, na kama haipo basi tushawishi, tupewe, tutafute wadhamini ambao wanaweza wakapajenga pale, kwa maana ya ukuta, watengeneze football pitch, watengeneze running track, watengeneze sehemu labda ya concert kwa maana ya music na kadhalika.
Yes.
Kuwe ni purely entertainment center.
Ulivyomuuliza Bwana Chacha kwa nini alitumiki, akasema hili kwa nini limepigwa marufuku kutumika.
No, ni hali yake ilivyo. Unajua ukienda pale hakuna kitu cha kukuvutia kiasi kwamba panaweza pakatumika. Watu wanacheza mpira tu pale jioni.
Lakini matamasha yamepigwa marufuku.
Labda kwa sababu ya COVID, wakati ule kwa sababu ulikuwa na COVID na kadhalika, lakini mahali penyewe unapeleka tamasha pale, kuna jambo gani pale la kufanya?
Kwa nini?
Ni uwanja tu.
Sisi tulikuwa tunaruka pale mheshimiwa pale.
Ni uwanja tu.
Japo tukitoka asubuhi tuna vumbi mpaka kwenye kope.
No, ni uwanja tu, wala hapapendezi.
Naam.
Of course pako karibu na maeneo ya watu, lakini entertainment sio kama zinafanyika kila siku.
Mheshimiwa, unaongoza jimbo la Kinondoni. Kinondoni ni jimbo la mjini. Lakini unapokuwa kule bungeni unakutana na rafiki zako, wabunge wenzako ambao wao wanaongoza majimbo ya vijijini na unawasikia wale wanavyopigania majimbo yao na wewe unavyopigania jimbo lako. Unadhani ukiwasikiliza wale, ukiangalia jimbo lako hivi umegundua kuna utofauti gani labda unapokuwa mwakilishi wa jimbo la mjini na unapokuwa mwakilishi wa jimbo la kijijini?
Hilo swali gumu kweli kweli, kwa sababu unajua tusije tukagusa interest za watu, lakini ninavyoamini zile responsibilities, majukumu yale ni mamoja kama niliyotaja mwanzo, zile duties za mbunge zote hizo ni moja.
Okay. Ndio.
Wenyewe wale wako responsible na watu wao, wako responsible na bunge, responsible kwa watu wa Tanzania, umeelewa?
Okay.
Wanashauri serikali na kadhalika.
Ndio.
Tofauti ni aina ya maeneo ambayo unayafanyia kazi.
Okay.
Na sijawahi kuwa mbunge wa maeneo ya vijijini, lakini naweza nikajisemea mimi changamoto ambayo tuko nayo, kwa sababu wapo wabunge sijui, sasa hapo ndipo inapokuja changamoto, sijui kama wanaishi kule kule vijijini, I'm not sure.
Kijijini?
Lakini kwa mimi ambaye naishi ndani ya bunge ndani ya jimbo, nina changamoto kwa ambayo mimi naweza nikaita ni positive, kwa sababu niko karibu na watu wangu.
Okay.
Wakinihitaji mimi pale, watu wanakuja mpaka saa 2 usiku, saa 3 usiku.
Kwa sababu unaishi nao.
Naishi nao, niko nao.
Yes.
Sasa hiyo ni tofauti kubwa. Halafu jimboni kwangu ni rahisi kufikika mimi. Unajua nina kata 10. Jimbo langu lina watu wengi, nafikiri milioni au zaidi.
Sawa.
Lakini kutoka kata ya mbali labda ya Kigogo kunifikia hana nasifu ni rahisi, au kunipigia au kuniita ni rahisi sana.
Rahisi sana.
Naweza nikapanda hata kama ni basi au nikachukua gari yangu mwenyewe kwenda, manake nafikika. Wao wenzangu yawezekana wakawa na changamoto ya umbali. Wewe chukulia tu jimbo la Kigamboni kwa ndugu yangu ndugu lile. Kuna sehemu inaitwa sijui Pemba Mnazi, 60 kilometers sijui ngapi. Yaani wao wako Dar es Salaam, lakini ni sehemu ndefu.
Ni mbali.
Kwangu mimi sina changamoto hiyo sana. Hivyo umeona sasa kuna utofauti wa kijiografia.
Easy tu kuweza kufika. Naam.
Watu ni wale wale, lakini mahitaji ni tofauti.
Sawa. Mahitaji yanatofautiana. Unatamani idadi ya wabunge wa upinzani waongezeke bungeni? Ikiwezekana irudi kama ilivyokuwa awali.
Unajua nani anakwenda bungeni ni wananchi wa Tanzania wanaofanya maamuzi.
Sawa.
Wawepo wasiwepo, mimi naamini ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ni bora zaidi kuweza kusimama na kuweza kuleta matumaini na mafanikio kwa Watanzania. Unajua nafsi zinazojengewa matumaini ndio nafsi bora, na ilani yetu ubora wake unatokea hapo kwamba inatengeneza matumaini ya kweli ambayo binadamu anayahitaji kila wakati.
Okay. Okay. Naam.
Binadamu wa Mtanzania hahitaji zaidi ya kupata maendeleo.
Okay.
Na kama nilivyosema awali katika mwanzo wa majadiliano, mkienda wapinzani kule tunawakaribisha, kama Watanzania watawaleta tunawakaribisha, lakini nachukia kupoteza muda mwingi kusuguana kwa masuala ya kiupinzani badala ya kutafuta suluhisho la kumsaidia Mtanzania aweze akaishi katika nchi yake kwa uhuru, kwa matarajio mazuri ya kupata elimu, kupata kazi kwa maana ya ajira, kujiendesha, kulima, yani vitu vingine vyote, kupata huduma zile muhimu. Yani kazi hiyo ya bunge kuisimamia serikali kutimiza masuala hayo, naweza nikasema inaweza ikafanywa vizuri zaidi na CCM peke yake, kwa sababu ilani yetu inalenga hivyo, iko very much detailed, iko very much detailed katika kila eneo.
Naweza
Na nikwambie hata eneo hili linalohusiana na mto Msimbazi limo ndani ya ilani yetu Chama cha Mapinduzi.
yani ya Chama cha Mapinduzi. Sawa. Anaitwa Tarimba Abasi tena nakwambia. Tuna vitu vingi sana tunazungumza. Tumezungumzia soka, tumezungumzia siasa, tumezungumzia vitu vingi sana juu ya yeye. Hakika na mengi, tukisema tuzungumze yote hatutamaliza. Mimi naitwa Edo Fabian, yeye ni Tarimba Abasi. Ni mcheza kwao kutoka kwa Star TV. Asante sana kwa kutuchagua. Nini ungependa kushirikiana na sisi? Zipo namba za ujumbe mfupi hapo chini ya televisheni yako, lakini tupo kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Show. Mimi nipo kama Edo Fabian. Hivi mheshimiwa, una account ya Instagram au ya Twitter?
Sina.
Au una?
Nilikuwa nayo kwenye Instagram siku za nyuma sana wakati wa uchaguzi, lakini kwa madhumuni yale.
Ndio. Okay.
Hivyo sina akaunti hiyo. Na I don't operate it anymore.
Wala Twitter.
Twitter sijawahi kufungua. Ingawa kuna wahuni katikati hapa walifungua account kwa jina langu na kuweka maneno ya kuniudhi sana. Yaani katika vitu vilivyoniumiza kwa mwaka huu 2021 lilikuwa ni swala kwamba eti napeleka mswada bungeni wabunge watozwe kodi. Si hoja yangu, haijawahi kuwa katika mawazo yangu, kwa sababu naamini na najua nikiangalia salary slip yangu mimi nakatwa kodi. Sasa ni maneno ya uchochezi
Naona mheshimiwa unajisanitize, unajitakasa mikono yako kwa muda mrefu.
mara kwa mara.
Umepata chanjo mheshimiwa?
Chanjo sijapata, lakini nakwambia kwamba mimi ni moja kati ya watu ambao naamini science.
Unaamini katika chanjo?
Naamini katika science na wana science.
Okay.
Kama nilivyokuambia, mimi napenda weledi sana, watu ambao wamesoma katika maeneo tofauti tofauti.
Sawa.
Sasa watu hao wanakwambia kuna ugonjwa unaitwa corona, uviko 19.
Yes.
Ugonjwa huo upo?
Mheshimiwa Gwajima alitoa mazungumzo yake akiwa kanisani, anazungumza na waumini. Yeye akatoa hisia zake. Mtu kutoa hisia zake si dhambi. Yeye akaonekana kupingana na hili swala zima la chanjo, kitu ambacho kimeonekana kuja kuleta mjadala mkubwa sana katika vyombo vya habari, mitandao na kama nchi kwa ujumla. Gwajima ni rafiki yako, tunafahamu. Labda ulipata nafasi ya kuzungumza naye kabla au baada ya yale mazungumzo kutoka?
Hapana. Sijawahi kuonana naye, sijawahi hata kumpigia simu, sijawahi kumuuliza.
Ndio.
Mimi nisingependa sana nizungumzie hisia zake, maono yake, mtazamo wake.
Yes.
Mimi ningependa sana nizungumze na Watanzania kwenye mambo ya kikweli.
Okay.
Ni nini mambo ya kikweli? Mambo ya kikweli, kwanza Watanzania tukubali kwamba maradhi yapo. Yapo. Whether wakati alipokuwepo Mheshimiwa Rais Magufuli kama kiongozi alivyokuwa amesimamia lile, halikuwa limeondoa ukweli wa uwepo wa maradhi yale. Watu walikufa. Sasa serikali makini ndipo inapokuja inaangalia na kufanya tathmini, ifanye nini kwa watu wake kuwaepusha na matatizo kama hayo. Bahati nzuri sana, na si vizuri sasa hivi kulinganisha Mheshimiwa marehemu Magufuli alifanya nini na rais wetu sasa hivi anafanya nini.
Yes. Anafanya nini?
Times differ. Tunatafuta njia gani ya kuwasaidia Watanzania wasiendelee kuumia.
Sawa.
Sasa kinachofanyika sasa hivi, ndugu yangu, kama ni swala la chanjo na wanasayansi wanasema chanjo ndio itatusaidia, let's do it, tufanyeni.
Itatusaidia?
Mimi inshallah nikipata nafasi nitakwenda nikapige chanjo.
Tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa, Mheshimiwa Tarimba, mazungumzo yetu mimi na wewe ni ngumu kumaliza bila kuweza kuzungumzia michezo ya bahati nasibu, michezo ya kubahatisha ambayo pia nayo uko na jina kubwa katika kufanya mnamo toka mwanzoni mwa miaka ya 90 unaingia katika bahati nasibu ya taifa, lakini ukatoka pale ukaendelea mpaka sasa hivi unakuwa kwenye kampuni kubwa kabisa ya mchezo wa bahati nasibu ambayo ipo. Unadhani kama Tarimba katika upande ule toka kule mpaka sasa hivi una faida gani kubwa umeleta kwa taifa kiasi kwamba unaweza ukasema leo kama mimi Tarimba katika hii michezo aisee, nimeletea taifa langu faida?
Kama una mbwa ambaye habweki, basi bweka mwenyewe.
Naam.
Maanake kama una jambo ambalo Watanzania au wengine ungependa walisikie, kama halisemwi, basi ongea mwenyewe. Mimi kama kuna watu ambao wanatakiwa wapate nishani, yani mimi nasema hiyo. It's very unfortunate watu hawaonyeshi kutambua hilo, lakini mimi nimesaidia taifa hili kuweza kupata fedha nyingi kutokana na michezo hii. Mawazo yangu ya kutaka michezo ya kubahatisha iendeshwe na private sector na isimamiwe na serikali yalikuwa ni mawazo yangu, na mimi niliandika barua kwa mkono huu wa kulia nikaipeleka Hazina. Wakati ule ndio kwanza nimechaguliwa kuwa mkurugenzi wa bahati nasibu ya taifa. Nilipewa kazi kubwa sana na nikaifanya kwa uadilifu mkubwa sana. Tukaanzisha Gaming Board of Tanzania, mimi nikiwa mkurugenzi mkuu wa kwanza, na hata sports betting nimeanzisha mimi nikiwa pale. Nimefanya mambo ambayo sasa hivi taifa hili kwa mwaka linapata si chini ya bilioni kodi tu za gaming tax na tax on winning, ambayo mimi ndio nilishauri serikali ya tax on winning mimi, zinaweza zikafika hata bilioni 120 mpaka bilioni 130.
Yes.
Hiyo sasa achilia ajira karibu 20,000 ajira ambazo zimekuwa anzishwa na zinaendelea, kodi zile ambazo zinatokana na ajira. Michezo hii huwezi ukaizungumza bila ya kunitaja mimi Tarimba Abbas, ambaye nimefanya kazi kubwa sana, na naomba, unajua lazima ujipige chapuo.
Abbas Tarimba. Yes.
Kama hawakuoni watu onyesha mkono
Jionyeshe.
kwamba nimewafanyia kazi kubwa sana. Ni wakati sasa wa kutambua hilo, hata kijinishani kidogo basi.
Hata kijisanamu kidogo ikiwezekana tujijenge. Asante sana mheshimiwa bwana. Mimi naamini ilikuwa ni miongoni mwa show nzuri, tumezungumza vitu vizuri na vikubwa vile vile, vitu ambavyo kama mwananchi wa popote ulipo unaweza ukawa umejifunza kupitia hapa, lakini pia mwananchi wa Kinondoni uliopata nafasi ya kutufuatilia sisi, na mimi pia tutakuwa tumekidhi kiu yako ya kile ambacho unataka kukisikia, kwa sababu mtumishi wako uliyemtuma ndio huyu ambaye leo mimi nilikuwa nazungumza naye na ndio huyu ambaye mimi namalizana naye. I hope kwamba umeenjoy. Nini comment yako? Njoo kwa Instagram, Facebook na Twitter Mchezakwao Show. Njoo kwangu, nipo nafahamika kama Edo Fabian, lakini njoo kwa jumbe zetu fupi za maneno pale namba yetu unaona iko hapo chini, tutaweza kumalizana kila kitu. Mbunge yupo, ni miongoni mwa wabunge wachache wanaoishi majimboni kwao. Mbunge wa Kinondoni anaishi Kinondoni, mtaa wa Abbas Tarimba ndio nyumbani kwako. Mimi naitwa Edo Fabian, yeye anaitwa Abbas Tarimba. Hii ni Star TV. Freddy Siki amepiga picha, Davis Kasaroa amehalili. Asante sana, next time tena, lakini leo tumemaliza.